إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله جل وعلا في كتابه الكريم: وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah jalla wa ala na kumtakia swala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu juu ya kumwogopa Allah jalla wa ala, kwa hakika wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nasu ibadallah, katika khutba iliyopita tulikuwa katika kumjibu bwana mmoja anayeitwa Sheikh Yusuf Diwani hadana Allah wa iyyah, juu ya itikadi chafu aliyokuwa nayo kuwa eti Allah subhanahu wa ta'ala hana mahala, kwa msingi ambao wanao Ashaira kwamba Allahu maujudun bila makan. Tulielezea kiasi katika swala hilo, tukataja baadhi ya aqwal kuanzia ayat na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Jaria, tukataja sehemu katika aqwali za wanawachuoni. Lakini pia tuliona kwamba akili iliyosalimika muda wako imebakishwa katika maumbile aliyoumba nayo Allah subhanahu wa ta'ala, mtu huyo mwenye akili timamu anakiri kwamba Allah yuko juu. Na nikasema hata kama utauliza watoto wako wadogo ambao bado hawajawa na tamyiz, ukauliza aina Allah, watakwambia Allahu fi samaa, Allah yuko juu. Sasa bwana huyu alipokuja kunijibu mimi, alijibu nusu khutba, nusu ya kwanza, alafu nusu ya pili akaiacha, akaahidi kuwa ni kiporo, alafu akaendelea na mtu mwingine ambaye alikuwa anaendelea naye katika kujibizana naye. Katika maneno aliyasema bwana huyu, anasema na nikamuona afadhali huyu ndugu yetu ana hekima, ana busara na ni mtu safi. Anakusudia huyo bwana anayejibizana naye. Asema nikamuona mtu mmoja ambaye ni Wahabi. Sasa huyu Wahabi ni Wahabi mcharuko porojo. Tena huyu kijana yeye ni Watanga Pongwe, ni mwanafunzi wa Kasim Mafuta. Yaani katika watu ni maporojisti, sijawahi kuona kama huyu kijana.
Na nikamuona kuna sasa, afadhali huyu ndugu yetu huyu, kwanza ana hikma na busara, ni mtu safi. Nikamuona mtu mmoja ambaye Wahabi, sasa huyu Wahabi mcharuko porojo. Tena huyu kijana huyu yeye ni Watanga Pongwe, ni mwanafunzi wa Kasim Mafuta. Yaani katika watu ambao ni maporojisti sijawahi kuona kama huyu kijana.
Pakaja pakasema ile hadithul jariya kuhusu yule mtoto, eti alipoulizwa aina Allah, Mungu yuko wapi? Akasema fi samaa. Binti akasema Allah yuko juu. Akaendelea maneno yake, nadhani yataeditiwa pale, yatawekwa katika Majibu yetu insha Allah. Kwa hiyo yule binti kwa kule kusema kwake Allahu fi samaa, eti imani imekamilika. Sasa anahoji, hivi imani inakamilika kwa kusema Allah yuko juu? Imani inakamilika kusema la ilaha illa Allah?
Pakaja pakasomwa ile hadithul jariya, hadithi ya yule mtoto. Eti alipoulizwa aina Allah, Mungu yuko wapi? Aliulizwa na Mtume akasema fi sama, yuko mbinguni. Eti imani yake ikawa imekamilika. Hivi imani inakamilika kwa kusema Mungu yuko mbinguni? Imani inakamilika kwa kusema la ilaha illa Allah, kwa kutoa shahada?
Sasa la ilaha la ilaha
Alafu akaelezea kwamba atakuja kuipopotoa hiyo hadithul jariya, namna ilivyokuwa na mashadhu, yani ni mauza mauza tu, mauzauza tu.
Sasa hiyo hadithi mimi ndo nataka nije nimpopotolee hapa aone mashavu yaliyojaa mle, yaani mauzauza matupu katika hali za namna hiyo.
hadha al-athar la
Yaani mtume anaweza kusema Mungu yuko mbinguni? Mtume gani huyo? Na vitu vya ajabu ajabu hapa.
Akaelezea mengi hapo, lakini akataka kunikwepa katika mjadala. Bwana Yusufu Diwani katika maneno aliyosema, sema sisi hatutomjibu kila mtu, kwamba tutamjibu kila anayezungumza, kwa sababu hawa wamepangana hawa ili wanijibu wanichanganye, alafu tuache malengo. Hatutoacha na tutomjibu kila mtu.
Yaani kule kukurupuka wao kwa pamoja ni semina. Ni semina ambayo wamepeana waje washambulie kwa haraka.
Ala topamo
Ili kule kushambulia kwa haraka ni kuwachanganya watu na kuwalaghai watu, ili asikie huyu kajibiwa na yule na yule na yule na yule, ili watu wawe wamechanganyikiwa katika hali za namna hiyo.
Watu wawe busy kusikiliza.
Sah. Kwa hiyo semina hiyo sisi haitutoi kwenye reli, wala hatubabaishwi na semina za staili hizo.
Ala
Hatubabaiki kabisa. Na wakati mwingine wamekurupuka watu wengi sana kuradi radi sana. Hatutakuwa na fursa wa kumjibu kila mtu.
Na yule bwana wake aliye naye pembeni, si ni mdogo wake yule, akamshakiza, asema kweli hatuwezi kumjibu kila mtu sababu fursa hii hatuna. Kwa sisi tunadili na huyu Wahabi alienda shule huyu ambaye ana ustaarabu, ana elimu, sio hama porojisti hawa tutawaacha, tukimjibu mmoja tumewajibu wote.
Ukimjibu mmoja umemaliza shughuli nzima. Kwa maana yake basi tunasema kwamba tunachokifanya sisi ni kwamba tutakwenda na huyu bwana mkubwa Wahabi huyu, kwa sababu yeye ana at least anaonekana kwamba ana misingi hata ya elimu, namna ambavyo elimu inavyotaka. Lakini hao wengine project hawa, yani ambao hawaelewi tunachokizungumza katika mazingira gani.
Sasa sisi tumwambia yule kijana anayekaa naye kwamba zakatul janin zakatu ummihi, kama anavyosema Mtume swalla sallam, kumchinja kichinjwa cha mtoto aliyeko tumboni kwa mama anayechinjwa, yani kama ni ng'ombe wataka kumchinja, ukishamchinja yule ng'ombe ushamchinja mtoto wake. Sasa sisi tukimchapa huyu Yusufu Diwani, huyo bwana yamtosha, tuweze kushughulika naye kwa sababu yeye ni mpambe tu, ampambia bwana Yusufu Diwani sema hiki, au akitaka kuteleza amweka sawa kama hivyo, sisi hatushughulika naye. Alhasil, bwana Diwani akazungumza maneno mengi. Katika aliyozungumza akasema, mimi nilimkimbia bwana mmoja anaitwa Muhammad Mzee, akasema Sheikh Muhammad Mzee huko Pongwe, nikakimbilia mjini. Kwa hiyo nikaleka porojo zangu hapa mjini, nimemkimbia yule maswali yake. Huyu Muhammad Mzee huyu anaitwa Ayub, nifanya naye mjadala kiasi cha miezi karibia mitatu katika jambo hili la istiwaullah subhanahu wa ta'ala. Lakini mwisho wa yote aliposhindwa hoja akauliza maswali ambayo mtu mwenye akili yeyote akiyasikia maswali yale anajua huyu ni mtu mushabbih na ni mtu muattil. Mushabbih anafananiza sifa za Allah subhanahu wa ta'ala kisha anazipinga, kwa sababu sifa za Allah ukishazitia akilini ukazikataa, wewe unaitwa mushabbih, na baada ya hapo unakuwa muattil, mpingaji. Yule bwana maswali aliyokuja nayo miongoni mwake ananiuliza, kwani Allah alikuwa wapi kabla ya kuumba sehemu, na aliona nini huko mpaka akahama akaenda juu ya arshi? Maswali ya haula hawa mushabbih na muattila ndio wenye maswali kama hayo. Mimi nikamwambia wanawazuoni wa kale wanasema maswali hayo ni ya kike, kwa hiyo hayajibiwi. Siwezi kukaa kuanza kujibu maswali hayo, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala sisi tunamthibitishia aliyothibitisha kwenye nafsi yake, na yale ambayo hakuyathibitisha sisi hatumthibitishii. Kwa hiyo huyu bwana mzee Muhammad mzee alishindwa kuthibitisha hoja, akaja na maswali ya kike. Nikamtajia kauli ya Imam Ad-Darimi rahimahullahu ta'ala alipokuwa akimjibu Al-Marisi.
Aliyekuwa akipinga sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa Allah hayuko juu, Allah hana mikono, Allah hana macho, akamwambia Allah hashuki kwenye mbingu ya dunia inapobaki theluthi ya mwisho ya usiku. Akamwambia wadaa almuarid, na akadai huyu mpinzani anayepinga sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, anna Allah la yanzilu binafsihi, kwamba Allah hashuki kwa dhati yake, bal yanzilu amruhu wa rahmatuhu, bali kinachoshuka ni amri yake na rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasema wa hadhihi aidha, na haya madai yake pia min hujaji nisa, ni katika hoja za kike, wasibyan, na hoja za kitoto, wa man laysa indahu bayan, na hoja za mtu ambaye hana bayan, hana hoja yoyote ya kutoa, anaona aulize maswali kama haya. Ni kama kwa maswali kama haya sisi hatuna majali ya kuyajibu. Lakini pia nikamtajia kauli ya Imamu Malik rahimahullahu ta'ala alipoulizwa kaifa stawa, namna gani Allah yuko juu. Nyinyi mtambia Allah yuko juu, Allah yuko juu ya arshi. Kaifa stawa, namna gani yuko juu Allah subhanahu wa ta'ala. Imam Malik aliinama mpaka jasho likawa lamtoka kwa sababu ya swali baya la kizusha liloulizwa. Alipoinuka akasema alistiwa'u ma'lumun, kuwa Allah yuko juu ni jambo linajulikana. Maswahaba walipoambiwa arrahmanu ala al-arshi stawa, walielewa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu, uluwun yaliqu bijalali, ujuu ambao unalingana na utukufu wake, na si kama mimi ambavyo niko juu kwamba kule kuwa juu kwangu ndo kama kuwa juu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wao wanalazimisha kwamba tukisema Allah yuko juu basi atakuwa amekaa juu ya arshi, kwa sababu atakuwaje huko juu huko bila kutegemea kitu? Lakini akili ya kawaida tu, kwani mbingu ziko wapi? Mbingu iko juu yetu ile tunaitazama, lakini je, ina nguzo? Kuna kitu kimeishika? Na hicho ni kiumbe cha Allah subhanahu wa ta'ala. Rafa'a as-samawat bighairi amadin tarawnaha, Allah amenyanyua mbingu pasi na nguzo mnazoziona. Hakuna nguzo zilizoshikilia kwamba mbingu isidondoke. Allah subhanahu wa ta'ala yumsiku samaa an tazula, anazizuia mbingu zisidondoke, zisiondoke pale zilipo. Ikiwa kiumbe cha Allah subhanahu wa ta'ala mbingu iko juu, vipi kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala aliyeviumba viumbe hivyo? Jua liko juu yetu laelea, je, limeshikwa na nini? Mbona hamuhoji kuhusu jua, kuhusu mbingu? Mwamuhoji Allah subhanahu wa ta'ala aliyeviumba na akajithibitishia kwamba ar-Rahmanu ala al-arshi istawa. Kwa hiyo nikamwambia al-Imam Malik anasema alistiwa'u ma'lumun, kuwa juu kwa Allah jalla wa ala kunajulikana, wal kaifu majhulun, na kuwa je yukoje Allah sisi haturuhusiwi kuuliza, kwa sababu hilo halijulikana na ilijua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kaif, haturuhusiwi kuuliza kaifa stawa, namna gani Allah yuko juu. Wal imanu bihi wajib, na kuamini kuwa Allah yuko juu ni jambo la wajibu kwa kila Muislamu, na ndio imani na itikadi ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa. Wasualu anhu bid'ah, na kuuliza kuhusu Allah yukoje huko juu ni uzushi. Kwa hiyo kwanza kuuliza kama Allah yuko juu yukoje, huruhusiwi kuuliza wewe Muislamu. Kwa hiyo hilo inatakiwa walifahamu, na ndiyo maana sikumjibu maswali yake bwana mzee Ayub, sikumjibu maswali yake kwa sababu ya hilo. Kwa hiyo diwani asidhani kwamba nilimkimbia, yeye ndiye aliyekimbia, bali msikiti aliyokuwa akifanyia raddi leo umeota majani, ameukimbia msikiti ule. Na nilimwambia kwa mada uliokuja naye na maudhui hii, wallahi msikiti utaukimbia, na alhamdulillah ameukimbia kweli, kaenda porini huko na anakozungumzia sikosikika huku, hawezi kukaa tena mjini kwa sababu ameingia katika heshima ya Allah subhanahu wa ta'ala kuivunja. Na namwambia bwana Yusuf Diwani, kwa hili ambalo ameingia, hiyo studio yake ataanza kuiona chungu. Si tutamsema mpaka, na mimi nimemwambia imma tan, imma mimi au yeye, na hatutomuacha biidhnillah. Tukimaliza khutab akiwa anajibu, tutakwenda kwenye mihadhara kila Alhamis na Ijumaa, tunamrad mpaka watu wajue kwamba huyu ni mtupu na hana chochote, na anachokidai ni madai ya batil, na salafu wake waliomtangulia katika hilo ni watu wa batil, mpaka lijulikane hilo kwa Waislamu wa kawaida na Waislamu wanaojua Uislamu ni nini biidhnillahi taala. Na tunamuomba Allah atupe nguvu katika hilo. Sasa bwana diwani, itafika hatua hata hiyo studio utaiogopa, utakuwa hukai pale, si katika maudhui hii tu, hata katika vitu vingine vya dini hutovizungumza, kwa sababu katika vitu nilivyovibaini kwa bwana huyu ni mtu hana ilmu, ni kama mwokota kuni tu, aenda huku atafuta kule, hana chochote akijuacho. Kwa sababu gani? Hajui kusoma Qur'an. Siku ile nilisema nahisi kama ni mtu hajui Qur'an, lakini imethibitisha kwamba ni mtu haijui Qur'an.
Kwa sababu kawaida ilivyo, ukiingia kwenye masala ya rudud ni lazima ujipange katika usomaji wako. Inatokea kuteleza mambo ya kawaida, sabqul lisan, lakini si makosa yale ya kwenda kutoaniwa kwamba wewe huna elimu. Sasa bwana Yusuf Diwani ana makosa, ametoa audio 4, makosa 8 ya Qur'an. Kosa la kwanza ni yale tuliyotaja, makosa matatu katika hutuba iliyopita. Badala ya kusema wa inni la adhunnuhu kadhiban, yeye akasema wa inni la adhunnuhu kadhiban.
Wa inni la adhunnuhu kadhiban, wa inni la adhunnuhu kadhiban,
Tukamkosoa katika hilo. Alhamdulillah, mara hii alipokuja alikuja na adabu, akaisoma vizuri wa inni la adhunnuhu kadhiba. Hizi nyingine hakusoma tena. Anasema wasudda an sabili,
wasudda an sabili, wasudda an sabili.
Sawa sawa ni wasudda anis sabili. Kisha asema rabbukum wa rabbu abaikumul ula,
Akasema rabbukum wa rabbu abaikumul ula, rabbukum wa rabbu abaikumul ula,
Sawa sawa tukamwambia ni rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin. Sasa mara hii akaja na viroja vingine kwenye hiyo hiyo Qur'an, yani kuonesha kwamba Sheikh Yusuf Diwani ule ushekhe wamembandika tu, asoma kwenye Google huko, aja kuwaelezea Waislamu kwa kuwabeza Ahlus-Sunnah wal Jamaa kwamba si lolote si chochote, na sisi hatulikubali hili. Hafai kumfundisha hata mtoto wake, achilia mbali madrasa bwana yule Yusuf, Sheikh Yusuf Diwani. Kwa sababu gani? Katika aya alizozikosea Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema faraddu aydiyahum fi afwahihim, yeye anasoma faruddu aydihim fi afwahihim,
faruddu aydihim fi afwahihim, faruddu aydihim fi afwahihim,
Kisha anatafsiri kwamba wakarejesha mikono yao kwenye vinywa vyao.
wakarejesha mikono yao katika vinywa vyao.
Kiarabu cha wapi? Kwanza Kiarabu hakikubali. Pia Qur'ani haijaja hivyo. Aya imekuja faraddu aydiyahum fi afwahihim, yeye anasema faruddu aydihim fi afwahihim. Aya nyingine anasema Allah aliposema rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu, yeye akasema rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in.
Rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in, rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada.
Kwanza hiyo sio fi'lu mudhari mpaka kaijazimisha. Halafu hakuna sababu ya kuijazimisha. Lau kama ingekuwa fi'lu mudhari, hii ni fi'lu madhi. Rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in, yeye akasema rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in. Sasa sijui asoma msahafu ule ambao tunaujua umeshuka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au asoma msahafu ulioshuka kwenye studio yake. Sijui ndio Qur'ani anawafundisha wanafunzi wake. Hafai kumpa wanafunzi kufundisha huyu kwa sababu hajui Qur'an. Kadhalika aya nyingine asema waqala fir'aunu ya ayyuhal mala'u ma alimtu lakum min ilahi ghairi, asema ma alimtu lakum min ilahi ghairi.
Ma alimtu lakum min ilahi ghairi, ma alimtu lakum min ilahi ghairi.
Na aya inasema ma alimtu lakum min ilahin ghairi, min ilahin ghairi, ndivyo inavyosomwa. Sasa bwana yule ana makosa mengi. Nyingine katika suratu An-Nazi'at alipokuwa akimjibu yule bwana anayejibizana naye, amsomea aya akitafsiri ile aya tuliyoisoma juzi ambayo tutaielezea insha Allah, kuhusu Firaun akimwambia Haman kuhusu kumjengea jengo refu, akasema fakadhaba wa'sa, fakadhaba wa'sa, akatia sukuni kwenye ain.
Fakadhaba wa'sa, fakadhaba wa'sa.
Sawa sawa, fakadhaba wa'asa, fakadhaba wa'asa. Hama bwana, kuna faida kubwa ya kuwanyosha katika sehemu kama hizi, kwa sababu wao wakipata upenyo kwetu wanafurahi na kuona kwamba hawa hawana elimu, mawahabi hawajui kitu. Sasa sisi tuwaambia nyinyi pia hamjui kitu. Ikiwa msingi mkuu wa Uislamu ambaye ndo Qur'an wakosea, unatarajia nini mtu huyo katika Kiarabu ambacho hakina shakli atasoma nini? Na hapa sijampatiza kwenye kusoma Kiarabu chake. Hapa ni Qur'ani ambayo ina shakli, ishaandaliwa na yasomeshwa. Mtu mzima miaka karibia 45 ajiita shekhe alafu akosea mambo kama haya, ni arun alaik, ni aibu kwako wewe bwana Yusuf Diwani. Unatakiwa ujirekebishe kwenye mambo haya ili uje waradi vizuri Ahlusunnah wal Jamaa kwa mujibu wa hoja unazodai kwamba unazo. Baada ya kuzungumza haya, Kwani madhhabu ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa katika kuthibitisha jambo hili wanasemaje? Wao msimamo wao ni upi na wakoje dhidi ya watu kama hawa? Al-Imam Abdurrahman ibn Abi Hatim rahimahullahu ta'ala anasema, sa'altu abi, nilimuuliza baba yangu huyo ambaye ni Abu Hatim, wa Aba Zur'at ar-Razi, nilimuuliza baba yangu na Abu Zur'at ar-Razi, an madhahibi ahli sunna, kuhusu madhehebu ya ahli sunnati ni yapi? Faqala, wakasema kuniambia, adrakna alulama fi jami'i al-amsar, tumewadiriki wanawachuoni katika miji yote. Fakana min madhahibihim, yalikuwa katika madhehebu yao, anna al-imana qawlu wa amal, kwamba imani ni kauli na matendo, yazidu wa yanqus, inazidi na kupungua. Wal qur'ana kalamullahi ghairu makhluq, na kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah na sio kiumbe. Bijamii jihati, kwa jiha zake zote, kwa maana kwa kuisoma kwake bado ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, sio kiumbe. Kuhifadhiwa kwake ni kitabu cha Allah, sio kiumbe. Kadhalika kuandikwa kwake yale maneno yaliyo kwenye msahafu, kadhalika ni maneno ya Allah jalla wa ala. Wa anna Allah ta'ala ala arshihi, kisha akasema wal qadara min Allah ta'ala, na qadari inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna Allah ta'ala ala arshihi, na kwamba Allah aliyakuwa ametuka yuko juu ya arshi yake, bainun min khalqihi, ni mwenye kujitenga na viumbe wake. Allah jalla wa ala yuko juu ya arshi yake, ndio itikadi ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa. Kisha amejitenga na viumbe wake, yuko juu ya arshi yake, kama wasafa nafsahu fi kitabihi wa ala lisani rasulihi sallallahu alayhi wasallam, kama alivyojisifia yeye mwenyewe katika Qur'an na juu ya ulimi wa mtume wake sallallahu alayhi wasallam, bila kaifin, pasi na namna tuijuayo sisi. Allah yuko juu ya arshi pasi na namna tuijuayo sisi. Ahata bikulli shay'in ilma, amekizunguka kila kitu kwa ilmu. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, hakuna kitu chochote mfano wake, na yeye Allah anasikia na anaona. Allah subhanahu wa ta'ala anasikia na anaona. Al-Imam al-Lalakai ameyataja katika kitabu chake Sharhu Usul al-I'tiqad Ahli Sunnah wal Jamaa. Abu Hatim amefariki mwaka 277 na inasemekana amefariki mwaka 279, na Abu Zur'a amefariki mwaka 264. Hawa ni wanachuoni wa kale walielezea madhhab ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa. Al-Imam Ibn Khuzaima, Imamu al-A'imma, yeye amfahamu. Nikitaja Ibn Khuzaima kila sufi amjua Ibn Khuzaima ni nani. Imam Ibn Khuzaima anasema, man lam yuqirra, yeyote asiyekiri, bi anna Allah ala arshi, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi yake, istawa fawqa sab'i samawat, yuko juu ya mbingu saba, bainun min khalqihi, amejitenga na viumbe wake, fahuwa kafirun, mtu huyo ni kafiri. Al-Imam Ibn Khuzaima anasema asiyekiri hilo, kama tunavyokiri sisi mawahabi ambao wanawaita diwani kwamba ni mawahabi, vile tunavyokiri kwamba Allah yuko juu ya arshi, asiyefanya hivyo na asiyesema hivyo, huyo ni kafir, yustatab. Kama kuna mahakama za Waislamu, inatakiwa mtu huyo aletwe mbele ya mahakama ya kadhi, atakiwe kuleta tauba. Fa intab, akitubia mtu huyo ataachwa, wa illa duribat unuquhu, na akikataa kutubia itakatwa shingo yake, wa ulqiya fi mazbalatin, na atatupwa katika madampo, lialla yataadha birihihi ahlul qibla wa ahlul dhimma, ili wasije wakaudhika kwa sababu ya harufu yake mbaya mzoga huyu, watu wa qibla, yani Waislamu na makafiri ambao wameingia mikataba na Waislamu. Ikiwa ni daula za Kiislamu, mtu huyu inatakiwa atolewe shingo yake. Mtu mwenye itikadi kama za nani? Za Sheikh Yusuf Diwani. Waniambiaje wewe kwamba sisi mawahabi? Huyu Ibn Khuzaimah ni wahabi. Al-Imam Muhammad bin al-Wahhab ni imamu wa miaka 1000 na hawa ni wanawachuoni wa miaka 311. Ibn Khuzaimah amefariki mwaka 311, anasema maneno haya. Kwa inatakiwa tuwe wakali dhidi ya watu kama hawa ambao wanatukana Ahlus-Sunnah wal Jamaa, alafu wanasimamia batili zao, alafu tukaonekana sisi si lolote wala si chochote. Al-Imam al-Firyabi, Al-Imam Muhammad ibn Yusuf al-Firyabi katika mashaikh wa al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala anasema, man qala, yeyote atakayesema inna Allah laysa ala arshi, Allah hayuko juu ya arshi yake, fahuwa kafirun, mtu huyo ni kafir. Ameyataja haya Imam al-Bukhari katika kitabu chake Khalqu Af'ali al-Ibad. Al-Imam al-Firyabi amefariki mwaka 212.
Sasa huyu bwana anatakiwa aje atuthibitishie madhehebu yake kwa sana zilizokuwa sahihi kutoka kwa aima waliotangulia, salafu salih na maimamu waliopita katika mapito yao, na asiletee akwali za Ashaira, kwa sababu niliwaambia katika khutba iliyopita kwamba huyu bwana akileta majibu, kila atakapoleta majibu mkimsikiliza, majibu yake hayatatoka nje ya sehemu nne. Sehemu ya kwanza, ima atatumia kauli za wanachuoni waliopinda mfano wake, kama alivyoleta kauli ya al-Imam Fakhruddin Razi, tukambainisha hapa, akakasirika kweli kweli. Unaona wale jamaa ndivyo walivyo, kwa sababu nishamvunjia msingi wake mkuu wa kuchukua dini yake ambayo anadai kwamba ndiyo madhehebu ya sawa. Au atatumia wanachuoni katika Ahlus-Sunna lakini walipata zaigh katika masala haya, akasema hivyo. Au wanatumia akili zao na ufahamu wao mbovu akauacha ufahamu wa salaf. Au watatumia athari zilizokuwa dhaifu ambazo hazijathibiti, wanachuoni wamezipinga hizo. Hatoki nje ya hapo. Yeye alipokuja akasema na hawa watatumia sehemu nne, lakini akazitaja tatu. Moja hizo ufahamu mbaya kwamba sisi mawahabi hatuelewi. Sasa mimi nataka tuone kwenye hutuba hii biidhnillah, ni nani kati ya sisi na yeye asiyekuwa na ufahamu mzuri wa maandiko ya wanawachuoni? Yeye anasemaje kuhusu Imamu Tabari? Ameelewa vipi maneno ya Imam Abu Hanifa? Inshallah tayaona katika hutuba yetu hii. Nani ana ufahamu mbovu kati yetu sisi na yeye? Lakini akajitetea kwamba mimi najenga defense, najiwekea kama uzio wa kutaka kuwazuga Waislamu kwamba eti ili akizungumza aonekana amezungumza vibaya. Ndivyo tulivyo sisi mawahabi, tunawachukia wanachuoni na kuwasema vibaya, maneno mfano wa hayo akawa anayazungumza. Sasa huyu bwana Yusufu Diwani amekuja na jambo baya sana. Mimi nilihisi akija kujibu atanijibu katika hutuba yangu masala ya fi, kwamba atanipinga kwamba amintum man fi samaa, hivi mmejiaminisha na yule ambaye yuko juu. Nikadhani atakuja na majibu hayo. Yeye akashikilia huku kwa Tabari, akang'ania huko huko, alafu akabaki huko huko, alafu akaja akataja mambo ya At-Tabari rahimahullahu ta'ala na maneno ya Jaria kwamba nitakuja kumpopotoa katika hadithi hii, lakini hakupopotoa mpaka leo tumsubirie majibu yake, hajayaleta. Kwa hiyo majibu ya fi samaa hajayaleta, bali yeye akanigamiza mimi kwamba sijui maana ya samaa. Mimi niliwasomea maneno siku ile ya al-Imam Abu al-Hasan al-Ash'ari rahimahullahu ta'ala kuhusu as-samaa, kwamba as-samaa, je, lazima ukiona samaa ni mbingu? Sasa Sheikh Yusuf Diwani amekariri, kuna kisa wao wanakitaja watu, kisa cha kipofu, kwamba kipofu mmoja siku moja Allah alimpa macho, akamfungua macho yake. Alipofungua macho yake akaona punda, alafu macho yakarudi akajifunga. Kwa hiyo alipomuona punda bwana yule, watu wakikaa maskani wakaanza kuzungumzia wanyama wakubwa. Ah, unajua tembo mkubwa bana, tembo mkubwa sana. Sema ah, hawezi kulingana na punda bana. Kila wakizungumza wanyama wakubwa yeye akumbuka punda, sababu ndiye aliyemuona peke yake. Sasa bwana huyu Diwani ni kama huyo kipofu. Alipoona as-samaa ni mbingu akakariri hivyo hivyo kwamba kila samaa inapokuja maana yake ni mbingu. Tukamwambia hivi, hii kwenye aamintum man fi samaa maana yake ni ala samaa. Hivyo ndivyo alivyosema Imamu Tabari katika tafsiri yake, aliposema am amintum man fi samaa, akasema huwa Allah. Al-Imam Abu al-Hasan al-Ash'ari katika kitabu chake Al-Ibana katika mlango unaosema babu dhikri istiwa'i Allah ta'ala ala al-arsh, asema fas-samawati fawqaha al-arsh, mbingu juu yake kuna arsh. Falamma kana al-arshu fawqa as-samawati, wakati ilipokuwa arsh iko juu ya mbingu, qal, akasema Allah, aamintum man fi samaa, hivi mnajiaminisha na yule aliye juu? Li'annahu mustawin ala al-arsh alladhi fawqa as-samawati, kwa sababu Allah amelingana sawa juu ya arsh ambayo iko juu ya mbingu. Wa kullu ma ala fahuwa samaa, na kila kilichoenda juu hicho ni samaa. Kwa mujibu wa Waarabu inategemea na siyaqul kalam, ule mchungo na mtiririko wa maneno. Kuna maneno yakija haikubali hiyo mbingu unayokusudia wewe bwana Diwani. Hilo la kwanza. Kwa hiyo kullu ma ala fahuwa samaa, kila kilichoenda juu hicho ni samaa. Wal arshu a'la samawat, na arshi ndio ya juu kuliko mbingu zote. Walaisa idha qala, na haikuwa aliposema Allah subhanahu wa ta'ala aamintum man fi samaa, yani jamia samawat, kwamba Allah anakusudia mbingu zote. Wa innama arada al-arsha alladhi huwa a'la samawat, hakika hapana vingine, yeye anakusudia arshi ambayo iko juu ya mbingu saba, mbingu zote.
Kwa hiyo bwana Diwani aje apapatue hapa, kama anavyosema nitapopotoa popotoa hapa maneno ya Abul Hasan alifariki mwaka 324, kwamba sisi tukisema as-samaa tukasema juu, kwa sababu anasema wao sema juu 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 juu, kila mara asema hivyo juu juu, kuna nini huko? Simseme tu mbinguni. Sasa sisi tuwategemea hawa waliotangulia katika Kiarabu, waliotangulia katika maarifa. Hayo inatakiwa ayafahamu bwana huyu Yusufu Diwani. Sitoweza kusoma maneno yake kwa kumnukuu moja kwa moja, lakini inshallah kwa nisba ya kwa munasaba wa yale yatakayozungumzwa, sauti zake zipo, hakuna haja ya kumsemea, katika sauti zake zipo, sitakuwa tunampa majibu. Huyu bwana Yusufu Diwani alipokuja kunijibu mimi, akazungumza katika maneno aliyoyasema, akasema sisi twasema kwamba Allah ana masikio. Katika jumla ya maneno yake, sisi twasema Allah ana masikio, Allah ana mikono, Allah ana nini.
Inasikitisha jamaa zetu hawa katika Mungu anayemwamini, ukisikia sifa hizo anazomthibitishia, inna Allaha samiu al-alim. Neno hili as-samiu wao wanasema ana masikio. Tatizo kubwa hili Sheikh, shida kubwa.
Tatizo kubwa sana sana.
Mmeyatoa wapi haya? Nataka atuthibitishie bwana Yusufu Diwani ni wapi Ahlus Sunna waliposema kwamba Allah ana masikio. Atuthibitishie kwa mujibu wa vile walivyosema kwamba sisi twadai kwamba Allah ana masikio, yani ala zile yale masikio kama hivi tunavyoona masikio. Ni nani katika Ahlus Sunna, katika mawahabi? Anasema sisi Ahlus Sunna, katika hao unaowaita mawahabi, aliyesema Allah ana masikio ni nani? Atuthibitishie. Sisi tunamthibitishia Allah alichokithibitisha na tunamkanushia alichokikanusha, na kile ambacho hakujithibitisha wala kujikanushia hatumthibitishii wala hatumkanushii. Ni nani katika mawahabi kwa mujibu wa madai yako aliyesema Allah ana masikio? Huenda akaja akasema mkishasema Allah anasikia, maana yake mmemtia masikio. Sitakwambia usifananishe sifa za Allah na viumbe. Ikiwa hao viumbe wenyewe Allah anawasemea siku ya Kiyama, alyawma nakhtimu ala afwahihim, leo tutafunga vinywa vyao, watukallimuna aidihim, na itatuzungumzisha mikono yao siku ya Kiyama hiyo. Hii mikono mnaiona itakuja kuzungumza, kutoa ushahidi. Watashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, na itatoa ushahidi mikono yao kwa vile walivyokuwa wakivichuma. Miguu na mikono itazungumza siku ya Kiyama. Je, miguu na mikono ina midomo, ina kilimia tonge, ina meno, ina ulimi? Haina, lakini Allah ataizungumzisha. Qalu antaqana Allah wa qalu lijuludihim, watu wa motoni watasema, wataziambia ngozi zao, hizi ngozi hizi, lima shahidtum alaina, kwa nini mmetolea ushahidi nyinyi mkatuangamiza sisi? Qalu antaqana Allah, ngozi zitasema kuambia wale watu, ametuzungumzisha Allah alladhi antaqa kulla shay, ambaye amekizungumzisha kila kitu. Huyo ndiye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo usilazimishe kwamba tukisema Allah ni Samii kwamba mawahabi wasema Allah ana masikio, si wajibu kuwa hivyo, na wala hatumkanushii hilo Allah subhanahu wa ta'ala, wala hatumthibitishii kwa sababu hakulithibitisha wala hakulikanusha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe inatakiwa tuthibitishie ni wapi mawahabi waliposema. Mlete wahabi mmoja anayetegemewa kwamba huyu kasema kwamba Allah ana masikio. Lete bwana Diwani, usilete ujanja katika jambo la dini ili ushinde, ni hatari kwako wewe, na umuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, katika maneno aliyosema bwana Diwani alipofika akaanza kujikoroga, akasema ile aya wa inni la adhunnuhu kadhiba, hakika mimi ninamdhania huyo Musa ni muongo mno, muongo wa kila aina, wa kila sampuli za uongo, wa kila namna za uongo. Atakutengenezea watu kwamba hapa uongo na kusudia sio ule wa kudai Musa alayhi salam kwamba Allah yuko juu, na anataka kutengeneza mazingira hayo. Kwa hiyo katika maneno aliyozungumza akasema kadhiban, hapa kuna tanwini, na kwa mujibu wa watu wa balagha ikija tanwini tadullu ala tanwi'i, inafahamisha juu ya sampuli tofauti tofauti. Atakuwazuga watu kwa lugha yake ambayo amejifunza, lugha ambayo haina mashiko yoyote katika Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni uongo mbalimbali. Kwa hiyo yote aliyokuwa Musa akimlingania Firauna yote yalikuwa ni nini? Ni uongo kwa mujibu wa madai ya nani? Ya Firaun, kukataza dhulma, kwamba abudiwe Allah peke yake na mambo kama hayo. Kwa yote hayo ndio anamdania, anasema wa inni la adhunnuhu kadhiba, Yote haya mimi nadhania kwamba ni uongo.
Wa inni la adhunnuhu, hakika mimi, Firauni anasema ninamdhania huyo Musa kadhiban, ni mwongo sana, tena uongo wa aina mbalimbali.
Mbali mbali.
Kwa hiyo yote yale ambayo alikuwa akiyasema Nabii Musa alayhi salatu wasalam kumwambia Firaun, mimi ni mtume, nimetumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kadhalika Mwenyezi Mungu anakataza dhulma.
Dhulma.
Mwenyezi Mungu anataka aabudiwe yeye peke yake. Yeye huyu Firaun ndo anasema ninamdhania yeye Nabii Musa alayhi salatu wasalam kadhiban, ni muongo sana, tena uongo wa aina mbalimbali katika hali za namna hii.
Sana. Mbali mbali.
Kwa hiyo katika maneno aliyosema bwana Yusuf Diwani kwamba huoni kauli yake Allah aliposema wa inni la adhunnuhu kadhiban, kwamba hakusudii hiyo unayokusudia wewe kwamba eti Allah yuko juu, kwamba Musa alikuwa akimlingania Firauna kwamba Allah yuko juu. Sivyo hivyo, yeye alikuwa akimkatalia mengine, akasoma aya katika Sura Naziat. Ni nani aliyekutangulia katika hilo? Sasa insha Allah tutayarudia maneno ya Imam Tabari rahimahullah ta'ala, afu tuone kati ya sisi na yeye ni nani anaofahamu mbaya, kwa sababu hapo kajikanyaga kisawasawa bwana Yusuf Diwani mpaka jasho la mtoka, afuta jasho kila mara kwa sababu ya maneno haya, namna alivyomtoa jasho, ataka kupindisha uhalisia na ukweli. Aqulu ma tasma'una billahi tawfiq. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس عباد الله، قبل ya kumjibu maneno yake kuhusu al-Imam Tabari rahimahullahu ta'ala, nitamjibu bwana Yusuf Diwani katika uongo wake wa kumzulia al-Imam Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala katika maneno aliyomzulia na tafsiri mbovu na uelewa wake mbovu aliyokuwa nao Sheikh Yusuf Diwani. Anasema kwamba anasema Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala, man qala la a'rifu rabbi fi as-samaa am fi al-ard faqad kafar, yeyote atakayesema kwamba mimi sijui Mola wangu yuko mbinguni au ardhini, kwa mujibu wa tafsiri yake, huyo atakuwa amekufuru. Yeyote atakayesema sijui Mola wangu yuko juu mbinguni au ardhini, huyo atakuwa amekufuru. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu huyo amempa Mungu mahala kwamba apatikana huko mbinguni. Kwa hiyo huo ni ukafiri wa wazi.
Sikiliza maneno ya Abi Hanifa anasema nini? Man qala la a'rifu rabbi fi samai am fil ardi faqad kafara, yoyote yule ambaye anasema la a'rifu rabbi, mimi sijui Mola wangu, fi samaa, yuko mbinguni, am fil ardi, au yuko ardhini, yule ambaye atakayesema maneno haya faqad kafara, huyo amekufuru. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu atakuwa amempa Mungu sehemu maalumu kwamba Mungu anapatikana mahala hapa.
Sehemu maalum anapoishi.
Huu ni ukafiri wa wazi, anasema Abi Hanifa kwamba Mungu yuko mbinguni, ukafiri huo. Na ukisema Mungu yuko ardhini, ukafiri huo.
Ukafiri.
Kwa hiyo anasema hivyo Abu Hanifa. Kwa hiyo yeyote atakayesema Allah sijui yuko mbinguni au ardhini, huyo ni kafiri, kwa sababu amempa Allah mahala. Je, ndivyo alivyokusudia Abu Hanifa? Tutayaona inshallah maneno yake, na tuliyasoma katika hotuba iliyopita, lakini akayakwepa kuyajibu. Wakadha man qala innahu ala al-arsh, vile vile huyo naye anasema atakayesema innahu ala al-arsh, Allah yuko juu ya arshi, asema huyo pia faqad kafara, atakuwa amekufuru.
Wakadha, na vile vile anasema man qala innahu ala al-arsh, na anasema hata mtu akisema Mungu yupo katika arsh, yupo katika arsh, vile vile naye amefanyaje? Amekufuru. Maneno ya Abu Hanifa haya.
Ni wapi Abu Hanifa akasema hivi? Hakuna. Anasema hata atakayesema man qala innahu ala al-arsh faqad kafara, na yeye tena atakayesema kwamba Allah yuko juu ya arshi atakuwa amekufuru. Muongo. Imam Abu Hanifa hajasema maneno haya, umeyatunga wewe kutoka kwenye kisi yako, kwenye mfuko wako, au kutoka kwenye studio yako hapa. Awadanganya watu kwa sababu azungumza na jamii. Wale jamaa hawamuogopi Allah subhanahu wa ta'ala, wawazulia mpaka wanawake bana.
Imamu Abu Hanifa hajasema hivyo, na kama yapo tuthibitishie kwamba Abu Hanifa kayasema hapa. Kisha akasema wala adri, na atakasema mimi sijui al-arshu. Sasa hapa akasoma maviringe viringe, hata sikumuelewa, lakini akasema afi samaa am fil ardh, na yeyote akasema vile vile kwamba sijui hiyo arshi ni kitu gani, ni mbingu au ardhi.
Lakini kadhalika wala adri al-arshu afi samai am fil ardi, na akasema huyu mtu kwamba sijui vile vile hiyo arshi inakusudiwa ni nini, ni mbingu au ni ardhi.
Eti kwa wale kama kuna mtu anaelewa Kiarabu hapa ataelewa diwani alivyokuwa muongo sana. Eti kusema hivi wala adri al-arshu afi samaa am fil ardh, kwanza Kiarabu hicho cha kuviringa viringa, lakini tujalie ndivyo hivyo kwamba eti tafsiri yake ni kwamba na yeyote atakayesema mimi sijui hii arshi afi samaa am fil ardh,
Lakini kadhalika wala adri al-arshu afi samai am fil ardi,
ni mbingu au ardhi, yani eti arshi hiyo ni mbingu au ardhi.
Lakini kadhalika wala adri al-arshu afi samai am fil ardi, na akasema huyu mtu kwamba sijui vile vile hiyo arshi inakusudiwa ni nini, ni mbingu au ni ardhi.
Sawa sawa ilikuwa tafsiri hivi kama ningekuwa ni kweli, lakini aseme hivi sijui hiyo arshi iko mbinguni au ardhini. Na hivyo ndivyo alivyokusudia Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala. Yeye akataka kuwafirigiza Waislamu wale wapambe wake na wajinga wasiojitambua, wakamsikiliza wakaona ana hoja, eti afisamaa fil hiyo arshi sijui ndio mbingu au ardhi. Pia huyu amekufuru.
Lakini kadhalika wala adri al-arshu afi samai am fil ardi, na akasema huyu mtu kwamba sijui vile vile hiyo arshi inakusudiwa ni nini, ni mbingu au ni ardhi. Akisema hivyo maana yake amempa Mwenyezi Mungu sehemu ya kuishi. Kwa kuwa amempa Mwenyezi Mungu mahala pa kuishi, Abu Hanifa anasema ni ukafiri katika suala hilo.
Maneno ya uongo hayo, Bwana Yusufu Diwani, rudi ukasahihishe, umesema uongo. Kadhalika akasema eti anapotoa maneno ya Muswabuni ambayo niliyasoma, lakini sina haja ya kuyataja. Inshallah tukianza mihadhara tutakutaja kwa bast, lakini muelewe kwamba huyu bwana anapindisha maandiko na atumia uongo katika kuzungumza maneno yake. Sasa mimi nataka tuyasikilize maneno ya Abu Hanifa asemaje, usahihi ukoje maneno aliyokuwa na viringa viringa hivi. Abu Hanifa asemaje katika Al-Fiqh Al-Akbar? Al-Imam Abu Hanifa kwa mujibu wa riwaya alipokea Abu Mu'ayt Al-Hakam Ibn Abdullah Al-Balkhi rahimahullah ta'ala katika Al-Fiqh Al-Akbar anasema, sa'altu Aba Hanifa, mimi nilimuuliza Abu Hanifa amma yaqul, kuhusu yule anayesema la a'rifu rabbi fi samaa au fil ard, mimi sijui Mola wangu yuko juu au yuko ardhini. Faqala, akasema Abu Hanifa, man lam yuqirra, yeyote asiyekiri anna Allaha ala al-arshi faqad kafar, kwamba Allah yuko juu ya arshi, huyo atakuwa amekufuru. Yule bwana akaja kutudanganya asiyekuwa na haya, bwana diwani atuambia eti Abu Hanifa asema hivi, wala adri al-arshu am fi samaa am fi al-ard, na atakayesema kwamba mimi sijui hiyo arshi ni mbingu au ardhi.
Lakini kadhalika wala adri al-arshu afi samai am fil ardi, na akasema huyu mtu kwamba sijui vile vile hiyo arshi inakusudiwa ni nini, ni mbingu au ni ardhi.
Uongo huo. Abu Hanifa asema man lam yuqirra anna Allah ala al-arshi faqad kafar, asiyekiri kama wewe bwana diwani usiyekiri kwamba Allah yuko juu ya arshi, huyo ni kafiri. Ndivyo anavyosema Abu Hanifa. Sasa makatoliki ni kina nani hapa? Kaulizeni nyinyi, majibu mnayo. Kati ya sisi yetu ita makatoliki sisi si na nani nini, si wa Kiyahudi, masayuni wa Kiyahudi, si nini mawahabi hawa. Sasa je, kati ya sisi na yeye makatoliki ni kina nani? Si yeye Katoliki. Sasa kama ingekuwa ukatoliki wagawiwa hivyo, basi Katoliki wa kwanza ni yeye anayedai madai na akamsingizia Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala. Lianna Allah ta'ala yaqul, kwa sababu Allah anasema Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa wa 'arshuhu fawqa sab'i samawat, na arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala iko juu ya mbingu saba. Faqultu, Abu Mu'ayyid anasema nikasema kumwambia, innahu yaqul, haka yeye anasema 'ala al-'arshi istawa, mimi nakubali kweli yuko juu ya arshi Allah subhanahu wa ta'ala, walakin la yadri al-arshu fi as-samaa am fi al-ardi, arshi iko juu au iko ardhini. Faqala idha ankara, akasema Abu Hanifa atakapokataa na akapinga annahu fi samaa, kwamba Allah yuko juu, faqad kafar, huyo amekufuru. Au arshi iko huko mbinguni, Kwa maana yenyewe ni ya juu kuliko mbingu zote saba. Arshi iko juu ya mbingu saba. Wallahu fawqa al-arsh, na Allah yuko juu ya arshi. Huyo pia atakuwa amekufuru. Maneno haya ndiyo maneno sahihi ya Imamu Abu Hanifa. Sasa kama hujasoma wakawa msikiliza shekhe lile, shekhe la Google anza kukupotolea maneno ya Abu Hanifa, waona ana elimu kuliko kama jamaa mmoja anaona anasifia sema una hekima na busara na elimu imelala hapo. Uongo mtupu anawadanganya nyinyi, mwakubali maneno yake. Huyu ndugu atawadanganya mengi, nyinyi msikilizeni tu, atakuwa kila siku awapopotoa tu, awapeleka huko awaleta huko. Anasema uongo wa wazi katika maneno ya Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo huyu bwana ni mrongo. Kadhalika katika maneno haya, maneno yake bwana huyu aliyasema kuhusu al-Imam at-Tabari rahimahullahu ta'ala. Bwana huyu ni muongo sana na anajaribu kutengeneza uongo wake uwe ukweli, lakini alhamdulillah Allah amemuumbua katika klipu aliyokuwa akinijibu, kwa sababu tulichomwambia ni haki na anayodai ni ya batili, na Allah atamuumbua mpaka aache uongo wake. Pale atapoacha uongo wake, Allah subhanahu wa ta'ala naye atampa thabati. Muda wa kuwa anasema uongo bwana huyu, biidhnillah Allah subhanahu wa ta'ala atamuumbua. Sasa anasema katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, inni la adhunnuhu kadhiba. Ikhwa, tunaomba mvumilie kidogo kwa sababu hii ni rad, lakini ina faida kubwa. Si khutba kwamba zitakuwa zote ndefu kiasi hiki. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe subra. Inshallah namalizia khutba yangu. Aliposema wa inni la adhunnuhu kadhiba, sema haya sasa ni maneno ya Imamu Tabari, anatafsiri maneno ya Firaun, kile ambacho anachodai nani? Firaun. Huyo ni bwana Diwani anasema hivi, kile anachokidai Firaun ya kwamba hiki ndicho kilicho kwa Musa.
Imamu Tabari anasema wa inni la adhunnuhu kadhiban, na mimi ninamdhania huyo Nabii Musa alayhi salatu wassalam ni muongo sana katika kila aina ya uongo. Sikiliza, Imam Tabari anasema fima yaqulu, katika yale anayoyasema. Fima yaqulu, katika yale anayoyasema, wayadai, na anadai.
Yakulu.
Haya sasa ni maneno ya al-Imamu Tabari. Anachokifanya anatafsiri maneno ya nani? Ya Firauni.
Firauni.
Kile ambacho anachodai nani?
Firauni.
Firauni, ya kwamba hiki ndicho kilicho kwa Musa. Ndicho anachosema al-Imamu Tabari. Sio kwamba al-Imamu Tabari anamuongelea Musa ndivyo alivyosema hivi.
Mimi nataka tusimame hapa kwanza. Sikiliza maneno yake kwa makini, sikilizeni kwa makini, kuanzia washabiki wake wale wanaomsupport wasikilize kwa makini namna Yusuf Diwani anavyojichanganya na kuikwepa madhhabu ya Sunna, alafu anarudi kule kule kutujibia usahihi ambavyo unatakiwa. Na hivyo ndivyo alivyojibu, ndio usawa, kwamba haya ni madai ya Firauna akimdai Musa alayhi salam kwamba Musa asema hivi. Sasa yeye akajichanganya, Allah akaupondosha ulimi wake akasema haki, haliyakuwa anakusudia batil. Sio kwamba Imamu Tabari anamuongelea Musa kwamba ndivyo alivyosema hivi, ndiyo nasema hawa shida yao uelewa.
Kile ambacho anachodai nani?
Firauni.
Firauni, ya kwamba hiki ndicho kilicho kwa Musa. Ndicho anachosema al-Imamu Tabari. Sio kwamba al-Imamu Tabari anamuongelea Musa ndivyo alivyosema hivi. Ndio nasema hawa watu shida yao uelewa.
Hivi kweli mtu mwenye akili timamu mpaka hapa maneno ya Imamu Tabari tuliyoyazungumza hutuba iliyopita, alafu yeye asema kwamba eti haya maneno ni madai ya Firauna alivyokuwa akidai kwa Musa, lakini sio kwamba Imamu Tabari anaelezea kwamba Musa ni madai ya Musa. Ndio nini sasa waeleza watu ili wakuelewe vipi? Kisha akaendelea kusema kwamba katika anayosema fima yaqulu wa yad'i, katika anayasema na kuyadai huyo nani? Huyo Firauna, na anayadai. Haya ni maneno ambayo Imamu Tabari anafafanua maneno ya Firaun, ambayo maneno hayo Firauna anamsemea Musa.
Fima yaqul, katika anayosema, wayadai, na anayodai. Haya ni maneno ambayo Imamu Tabari anafafanua maneno ya nani? Maneno ya Firauni, ambayo maneno hayo Firauni anamsemea nani? Musa. Ndio anafafanua maneno al-Imamu Tabari. Anadai nini? Min anna lahu fi samai. Haya ni madai sasa ya nani? Ya Firauni anamsemea Musa.
Ndivyo na sisi tunasema hivyo hivyo. Yani sisi pia tunasema kwamba kweli haya ni maneno ya Firaun amsemea Musa kwamba Musa anadai kwamba huko juu kuna Mola wake, si ndio tunavyosema? Sasa wewe watatizika nini bwana diwani? Kwamba anadai nini? Kwamba amsemea Musa kwamba anadai nini? Ndiyo. Kisha akasema min anna lahu fi samaa, kwamba yeye ana Mola ambaye yuko juu.
Anadai nini? Min anna lahu fi samai.
Lakini hakuyatafsiri haya. Alichokifanya akaviriga, akasema hivi, haya sasa ni madai ya nani? Firauna anamsemea Musa ya kwamba Mwenyezi Mungu huko mbinguni kuna Mola arsalahu ilaina.
Haya ni madai sasa ya nani? Ya Firauni anamsemea Musa ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huko mbinguni kuna Mola arsalahu ilaina. Ndio maana neno arsalahu ilaina, amemtuma kwetu katika hali za namna hii.
Haya ni maneno At-Tabari anafasiri kuwa ni ya Firauna, anamsemea Musa ya kwamba anadai. Sio Musa mwenyewe ndo anadai.
Haya ni maneno al-Imamu Tabari anayatafsiri maneno haya kuwa ni ya Firauni anayemsemea Musa ya kwamba anadai, sio Musa mwenyewe ndo anadai.
Hivi mnamuelewa? Hamwezi kumuelewa kwa sababu anajichanganya changanya, enda huku arudi kule, ataka kukanusha haki lakini yamrudisha kwenye haki yenyewe kwa mujibu wa Imamu Tabari alivyokusudia. Na inshallah tayaona, je, Imamu Tabari alikusudia vipi? Asema haya maneno hawayaelewi hawa jamaa. Hawa jamaa vipi? Anaforce sisi kwamba sisi hawa jamaa vipi hawaelewi maneno haya? Ndiyo maana nasema shida ya hawa jamaa sio kusoma haya, sio kusoma haya maneno ya wanawavyoni wala Qur'ani wala hadithi. Shida ni kuelewa. Hapa kila mtu kashaelewa.
Maneno hawaelewi hawa jamaa vipi?
Hawaelewi.
Na anasema shida ya hawa jamaa sio kusoma maneno ya wanavyoni, sio kusoma maneno ya Qur'ani wala kusoma hadithi za Bwana Mtume Muhammad.
Sio maneno
Shida ni kuelewa. Hapa kila mtu kashaelewa.
Mimi najua nyinyi hamjaelewa pia. Yaani nyinyi wenyewe hamjamuelewa bwana diwani aenda wapi, kwa sababu apotosha haki kuipeleka kwenye batili. Wale waliomsikiza pia hakumuelewa na akamsupport tu kwa sababu ya ujinga wao. Bado hakuna mtu ashamuelewa. Sisi tunachokielewa kwamba wewe unathibitisha kwamba haya ni maneno ya Firauna, adai kwamba Musa asema hivyo, na ndivyo Firauna alivyokuwa akidai, kwa sababu Musa alimlingania hivyo alayhi salatu wassalam. Haya ni maneno Imamu Tabari anayosema kwamba kutokana na nini? Kauli ya nani? Ya Firaun, ambayo Firauna huyo akimdai Musa ya kwamba Musa akatatizika hapo.
Haya maneno ni maneno Imam Tabari anayasema ya kwamba kutokana na nini? Na kauli ya nani?
ya Firaun.
Ya Firauni, ambayo Firauni hiyo akimdai Musa ya kwamba Musa anadai ya kwamba Musa alikuwa akidai.
Akatatizika kweli kweli. Alikuwa kwamba Musa akidai ya kwamba huko mbinguni kuna Mungu ambaye Mungu huyo aliyekuwa Mungu ambaye Mungu huyo amemtuma kwetu. Si maneno ya Firauna hayo?
Haya maneno ni maneno Imam Tabari anayasema ya kwamba kutokana na nini? Na kauli ya nani?
Ya Firaun.
Ya Firauni, ambayo Firauni hiyo akimdai Musa ya kwamba Musa anadai ya kwamba Musa alikuwa akidai ya kwamba huko mbinguni kuna Mungu ambaye Mungu huyo aliyemtuma kwetu. Si maneno ya Firauni hayo. Sasa ni maneno ya Nabii Musa.
Alafu si maneno ya Firauna hayo? Huyu bwana diwani kachanganyikiwa. Sasa mimi nataka tujalie kwamba nataka tumjibu huyu bwana huyu. Turudi kwa Imamu Tabari. Kwani Imamu Tabari anasemaje? Imamu Tabari rahimahullahu ta'ala alipokuwa akitafsiri aya hii, sikilizeni kwa makini ayuhal uqala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa inni la adhunnuhu kadhiba, anasema wa qawluhu, na kauli yake Allah aliposema wa inni la adhunnuhu kadhiba, na kwa hakika mimi namdhania Musa ni muongo. Yaqulu wa inni la adhunnu Musa kadhiban, kwa hakika mimi namdhania Musa kwamba ni muongo. Fima yaqulu wa yadai, katika yale anayoyasema na kuyadai. Kwani Musa alikuwa akidai nini na kusema? Min anna lahu fi samai rabba, kwamba yeye Musa ana huko juu Mola, arsalahu ilaina, aliyemtuma kwetu. Hayo ndio maneno ya Imamu At-Tabari rahimahullahu ta'ala. Sasa yeye ajifanya sana mtu wa nahwu, tujalie tuje kinahau mfano kabla ya Imam Tabari mwenyewe alielewa maneno ya Allah Subhanahu wa ta'ala tafsiri hivyo. Tujalie kinaha. Fi ni harfi ya jar, sio? Ma ni mausula bimaana alladhi, yaqulu ni fi'lu mudari' wal waw harfu atf, wa yad'i ma'tufun ala ma qablahu. Kadhalika maqulu alqawli ni nini? Hizi ni fi'lu mudari zinahitajia maqulu alqawl. Kilichosemwa ni kitu gani? Kwani Musa asemaje? Fima yaqulu wa yad'i, ni kitu gani anachokidai? Ndio sema min anna lahu fi samai rabba, kwamba huko juu huko yeye ana Mola ambaye arsalahu ilaina. Hii ndio maqulu alqawl ambayo katika mahallu ya nasb kwa mujibu wa watu wa lugha wanavyosema, wataalamu wa lugha. Ikiwa wewe diwani unavyodai kwamba ni mtu wa lugha, elewa maneno haya basi. Lakini yeye afiriga firiga hapo. Sasa nitakupa mfano, nataka niwaulizeni, kati ya sisi na huyu bwana diwani ni nani anastahili kuitwa Firaun? Maana tutasema Firauna, wana itikadi za kifirauna. Sasa ni nani anastahili kuitwa Firaun? Kwa sababu inaonekana Firauna alikuwa na itikadi kama za Yusuf Diwani. Mawahabi wanapodai kwamba Allah yuko juu, huko juu kuna Mola aliyemtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, diwani aje asema huko juu hakuna Mola. Kama Firauna alivyokuwa akiambiwa na Musa kwamba huko juu kuna Mola, na yeye asema huko juu hakuna Mola. Sasa kati ya sisi na huyu diwani nani Firauna sasa? Kwa maana ya kwamba hawa ni kama vile diwani asema bwana yuko na jamaa yake anairekodi hapo, fundi mitambo. Tujalie amwambia fundi mitambo kwamba bwana wewe nijengee mnara mimi nikahakikishe. Hivi hao mawahabi wanavodai kwamba huko juu kuna Mola, yupo kweli? Hebu nijengee mnara nikamuone huyo Mungu. Alikuwa akipinga kwamba hayupo, mimi siamini kwa sababu mimi ndio Mola wenu. Ndio kama Yusufu Diwani anavyotupinga sisi. Sisi tumthibitisha kwamba Allah yuko juu, yeye anakanusha. Sasa Firauna ni nani hapa? Nani ana haki ya kuitwa Firauna au mwenye madai ya Firauna? Ni sisi au diwani? Fa ayyul fariqain ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamun. Kwa hiyo acha uongo wako bwana diwani, acha kujifanya watu hawajui lugha wakati wewe ndio huelewi maneno, waviringa viringa watu. Msikilizeni katika audio aliporadi raddi namba 3, alipomjibu raddi namba 3 ya Wahabi huyu. Msikilizeni kuanzia dakika ya 50, msikilize alivyoviringa viringa mambo. Mwenyewe hajielewi. Unajua ukiwa mwalimu, ukiwa unafundisha wale walimu wanaelewa. Ukiwa unafundisha kama masala hujaelewa, wewe mwenyewe huyaelewi, alafu wanafunzi hawaelewi. Na wajua kwamba hawaelewi kwa sababu wewe mwenyewe huyaelewi. Huelewi unachokizungumza. Kwa hiyo lazima ukae sana, utaviringa hapo mwisho ushaelewa masala yako wazi haya. Ndio aliyofanya bwana diwani hapa. Masala yako wazi. Kwa hiyo kila mtu ashaelewa. Sisi hatujakuelewa. Rudi ukafafanue hapa. Fima yaqulu wa yad'i. Ni kitu gani anachokisema na kukidai? Mbona afadhali Imam At-Tabari angekuwa ameishia fima yaqulu wa yad'i ukatudanganya. Akaelezea ni kitu gani anachokidai, min anna lahu fi samai rabban arsalahu ilaina. Hayo ndiyo maneno ya nani? Ya Imam At-Tabari rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake. Na Imam At-Tabari msimamo wake yeye ni kwamba Allah fawqa al-arsh. Kasome katika suratul Hadid, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya'lamu ma yaliju fil ard wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas samaa wa ma ya'ruju fiha wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Ametafsiri vipi al-Imam At-Tabari? Nenda kasome katika tafsiri yake uone, je, msimamo wake ni kama wakwako wa kifirauna wa kudai kwamba Allah hayuko juu, au ni msimamo wetu tuliokuwa nao ambao ndio msimamo wa Ahlus Sunnah wal Jamaa? Na mimi inshallah katika mjadala wetu huu sitomtajia al-Imam Ibn Taymiyyah wala Ibn al-Qayyim wala hawa wanachuoni muasira kina Ibn Uthaymeen kina Sheikh Al-Albani, kwa sababu wote hawana wakataa. Nitamtajia wanachuoni wakale ambao mimi nawakubali na yeye anawakubali. Kwa hiyo usiniletee wanachuoni wako nisiowakubali, usiwalete Ash'ari. Yani wewe kesi ya mbuzi waipeleka kwa chui, watakuniletea kesi yako waipeleka kwa watu waliopinda kama wewe, alafu mimi nikubali. Usiniletee al-Imam Fakhruddin Razi, usiniletee Abu Mansur na mfano wao, usiwalete hapa. Na yeyote katika Ahlus-Sunna aliyeenda kinyume na msimamo huu ameteleza katika hilo, kwa sababu kullu minna yusibu wa yukhti'u, kila katika sisi anapatia na kukosea, na haifai kumfuata mwanachuoni pale alipokosea. Maswahaba radhiyallahu anhum walipoambiwa ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, Allah yuko juu ya arshi, hawakutaka kufanya ta'wil wala tafwid. Wao waliamini kwamba Allah yuko juu ya arshi, kwa maana amejielezea yeye mwenyewe nafsi yake kwamba yuko juu ya arshi. Allah aliposema Allah ana mikono miwili, waliamini kwamba Allah ana mikono miwili na Allah Subhanahu wa ta'ala ana mikono miwili, na mikono miwili yafahamika, lakini kaif la naarif, sisi hatujui hiyo kaif. Kilichokatazwa ni kuleta kaif, lakini kuamini ni wajibu. Na maneno ya Imam Malik ni msingi mkubwa wa sifa za Allah Subhanahu wa ta'ala zote. Kwa hiyo bwana diwani, njoo uthibitishe hoja, acha kurukaruka na kuwadanganya watu mitandaoni.
Kwanza soma Qur'ani vizuri ili upate misingi hiyo ambayo unaidai. Soma Kiarabu vizuri, alafu elewa maneno ya wanachuoni. Usidanganye danganye ukavirigiza watu ukapeleka huku warudisha huku. Kwa hiyo maneno yake yameruka patupu, na anakwepa mjadala huu kwa sababu anajua hauwezi. Wallahi wa billahi wa tallah, si wewe diwani tu, hata mfano wako maelfu. Alika watu wote wakusaidie, mashehe wote waje wakusaidie wenye mrengo kama wako, huwezi kujibu hoja zetu. Wallahi wa billahi wa tallahi, biidhnillah, huwezi kujibu, si wewe wala mfano wako wenye itikadi chafu kama yako. Niliposema maneno haya akasema labda nyinyi ndio mkusanyane, kampeni yenu nyinyi mkusanyane mniweze mimi. Mimi naweza nje ndani hata mkiwa 80,000.
Mimi binafsi sifikirii kumtafuta shekhe wa aina yoyote, kwa sababu hawa mimi hata wawe 80,000 na wamudu mara moja, na wamudu vizuri mno.
Yoyote.
Kwa hiyo hiyo swala la kusema eti kuna haja ya kumtafuta shekhe gani wa nini, wakati mimi na uwezo wa kuamudu jinsi ninavyotaka. Nyinyi ndio mkahamasishane kama mnavyofanya, ili mtafute na mtiane semina kama mnavyofanya, ili mtafute ni namna gani mtaweza kuja kupapatua papatua katika hali za namna hii.
Mtiane semina.
Mimi nianze kupata tabu eti natafuta mtu wakati na wamudu vizuri nje ndani na wamudu.
Subutu yako, jaribu uone. Ingia katika mjadala huu. Ndio maana kaukimbia. Amejibu nusu khutba huyo, asema hapa tuweka rasha rasha. Mbona tuzioni zilizoendelea? Akamshika kijana mmoja ambaye anaenda naye mambo ya lugha. Kijana mmoja anaelezea kuhusu Sheikh Mustafa Al-Adawi. Kwanza inatakiwa afahamu sisi kwamba akiita mawahabi kama anavyodai kwamba mawahabi mawahabi mawahabi, hao unawaita mawahabi, wewe hujui kuchambua. Inatakiwa una uchambuzi. Sheikh Mustafa Al-Adawi ni katika wanachuoni ambao si katika salafiyun, inatakiwa alifahamu hilo. Watoana ndio wanachuoni wamemuelezea, bali ana itikadi, ana baadhi ya sallat nyingi na kuwatwani wanawachuoni wa sunnati wal jamaa, lakini katika hili amesema kweli, na sisi tunatetea akida ya ahlus-sunnati wal jamaa. Kwa hiyo sio ukachanganya kila anayekujibu kwamba mawahabi mawahabi wameamua kunishambulia mimi, kila anayekujibu wala simjui mimi. Nakujibu kwa kutetea madhhab ya ahlus-sunnati wal jamaa kwa vile walivyoelewa salafu salih, na insha Allah tasimama na jambo hili mpaka kufa kwetu, na tumuomba Allah atupe nguvu na azithibitishe hoja zetu, na kila atakayejaribu uharibifu wa jambo hili Allah amweke mbali na amkoseshe nusra katika jambo lake alilokuwa nalo. Itikadi ya ahlus-sunnati wal jamaa, Allahu fawqa al-arsh fawqa sab'i samawati, Allah yuko juu ya arsh, yuko juu ya mbingu saba. Kwa hiyo wewe bwana diwani, uje ututhibitishie kwa hoja zilizo sahihi kwamba hapana, Allahu maujudu bila makan. Afutukulize msingi huu, nani kakutangulia? Nani katangulia kwenye msingi huu? Na misingi yote atakayoleta inshallah tutaijibu, sababu ana misingi mingine ataleta, atakuja kuielezea katika radi zake hizo, ikiwa ataendelea. Kama ndo amekimbia kama alivyodai kwamba rudi huko Pongwe ukamjibu yule, mimi yule siwezi kumjibu, ashafeli zamani, msikiti ashaukimbia. Kama vile wewe utakavyoogopa kuongea, itafika hatua wewe inshallah tutakubainisha kwa watu mpaka utaacha kuongea, au ukiongea una wasiwasi. Biidhnillah ta'ala. Nas'alu Allah bimannihi wa karamihi ayaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه واجعل كيده في نحره يا سميع الدعاء. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه واجعل كيده في نحره يا سميع الدعاء. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ونعوذ بك من علم لا ينفع. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على نبينا محمد.